Na kuamua kufanya matembezi haya katika mkoa wake wa Dar es Salaam, ambapo mngeamua kufanya sehemu nyingine yoyote, mkoa mwingine wowote, lakini mkaamua kufanya hapa, na wajumbe wote hawa wananchi wakaunga mkono. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania, hongereni sana, ama tuwapigie makofi tafadhali. Tunaomba ndugu yetu Puyo upeleke salamu hizi kwa mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania kwa kufanyia matembezi haya katika mkoa wa Dar es Salaam. Hongera sana na asante sana. La pili, naomba nitoe pole tena kwa mara nyingine tena, tazungumza hii pia mwishoni, kwa wenzetu ambao wamepata majanga ya moto kwa shule ile ya Ilala Islamic Sekondari ambayo leo tumepanga kuwepo hapa asubuhi na mapema kwa ajili ya kutoa elimu hii ya mambo ya moto, na moto katokea pale. Nikamwambia wenzangu tuanzie kwanza pale ili kuweza kuokoa maisha na kuzungumza na vijana ambao wako pale na wananchi wa eneo lile na kutoa elimu eneo hilo. Tukaenda tukatoa elimu na tukamaliza na tukaja hapa. Kwa naomba niseme kwamba asanteni sana kwa kutusubiri, maana sisi tulianzia pale, na kwa ajili ya uvumilivu wenu naomba mjipigie makofi. Asanteni kwa kuelewa. Asanteni sana kwa kuelewa. Labda mimi haraka haraka tu niseme kwamba, lakini niseme tu kwamba kwa ufupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amenielekeza kutoa pongezi kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini mbili nimetoa salamu hizo, na tatu ameelekeza kwamba niwaambie wale dealers wote, kwanza kwa kupongeza dealers wote ambao wanashughulika na mambo yote ya zimamoto na wamejisajili serikalini kupitia Jeshi la Uokoaji na Zimamoto, naomba tuwapigie makofi. Na wako hapa na wana uongozi wao na wameshiriki katika eneo hili la leo matembezi haya, tunawapongeza sana. Lakini wito wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameelekeza niwaambie kwamba wale wote ambao mnafanya shughuli hizi za zimamoto na mjasajiliwa, mjisajili haraka sana, kwa sababu kuna sheria ambazo zipo. Kama unafanya kazi hii au hujasajiliwa, wenzako na chama chao wapo wanakukaribisha, njoo ujiunge nao usajiliwe ili utambulike, kwa sababu kama utatambulika sheria itachukua utaratibu wake ili kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam wanakaa salama na wanatumikiwa na watu ambao wamesajiliwa na serikali. La tatu ni kwamba wakandarasi wote wa majengo kuhakikisha kwamba wanashirikisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika majenzi yote ili kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na miundombinu ambayo inakuwepo kama majanga yakitokea, Watanzania wa Dar es Salaam, wana Kinondoni, wana Ilala, wana Ubungo, wana Kigamboni wanaweza na wana Temeke wakaokolewa, kwa sababu maisha yetu haya hayana mbadala. Wanasema sumu haionjwi. Kwa hiyo lazima tujiandae kabla hajatokea. Ni bora tuwe na kinga ili badala ya kusubiri mpaka yatokee tuweze kujizuia. La tatu, matembezi haya leo, moja ya maeneo ambayo amezungumza ndugu yetu.